Wanasema kuna nguvu katika madhabahu. Watu wengine walijenga madhabahu na wanatumia hizo madhabahu kufanya biashara. Walijenga madhabahu na wanatumia hizo madhabahu kufanya usherati. Kuna wanaume wakikuangalia macho ashakuchukua, na kuna mabinti wakikuangalia macho washakuchukua. Wengine wanatumia haya madhabahu kutafuta kazi, wakikuangalia tu hiyo kazi utampa hata kama hutaki. Watu wengine wanatumia madhabahu kufanya biashara. Mteja yeyote ambaye anakanyaga mahali anakaa ni wake, hata akiwa na pesa na umepanga bakra vizuri, huyo mteja ni wake, si wako. Anachukua mteja kupita kwa madhabahu yake. Hata ukiwa unaimba na unaweza kuomba na unaweza ukatoa sadaka, usipokuwa na madhabahu ya Mungu ndani yako, chochote unachofanya kitakuwa ni hasara, na utachoka kwa biashara na utaacha biashara. Kwa sababu wale ambao wanawaita colleagues, kile ambacho wanapanga haujui, madhabahu yake haujui. Wengine mkienda kufanya kazi nao pamoja, wanapata promotion mapema, na wewe uko na qualification zote na uchukuliwi. Unapiga hesabu, nimekuja hapa nimeko na 7 years, huyu amekuja hapa ako na 7 months, anachukuliwa na niko na qualifications kumliko. What is happening? Kinachomfanya anapata kazi ahead of you ni kwa sababu ya ile madhabahu wako nayo. Na uwezi ukaweka madhabahu mahali ambapo sio mahali pake. Mara mingi nimesema kwamba ukiwa mwana wa hii madhabahu na Mungu yuko ndani yako na unatembea na madhabahu ya Mungu, hauwezi ukakaa kwa club. Hiyo madhabahu itakataa, toka hapa, toka hapa, because uko na madhabahu ya Mungu na club ama ulevi ni madhabahu ya shetani. Amuta maji. Mtumishi wa Mungu ambaye akiangalia mtu tu vile saa zingine naangalianga mtu na anaanza kulipuka, because kinachokaa ndani yangu si ambacho inakaa ndani yake. So we cannot share the same spirit. Maandiko yanasema kwamba wana wa Israeli walipokonywa sanduku la agano, na sanduku la agano ni ya Mungu. Ninaongea kuhusu power of the altar. Na leo hii hata kama hujawahi jua madhabahu ya Mungu iko wapi, nitakupa madhabahu ya Mungu popote unapoenda. Nenda utawale kwa jina la Yesu Kristo. Wafilistia wakachukua sanduku la agano wakaenda nayo. Na ninaposoma Biblia, maandiko yanasema kwamba popote walipoenda, popote walipoingia, madhabahu ilileta hasara juu yao. Because a covenant box ni ya madhabahu ya Mungu, ni ya Mungu, sio ya Filistia. Wafilistia wako na Mungu wao. Walipoweka sanduku la agano karibu na Mungu wao, maandiko yanasema mambo yakaanza kuharibika na kuharibika na kuharibika. Wakajiuliza, what is happening? Ukitoka hapa kanisani na unasikia mtu anaongea nyumbani kwamba huyu hatumtaki kwa hii plot, hatukutaki, maombi yako hatuelewi, hiyo kanisa lako hatutaki. Ni kuna kitu kuna develop katika maisha yako, wanakasirikia. Wako na madhabahu nyingine tofauti na hii yako. Sasa ukienda nyumbani, aidha wakuite mchawi, amen, because wanajaribu kusukuma vitu kwako na wanapata there is a blockage somewhere. Wakirusha inarudi kwao, wakirusha inarudi kwao. Wakitafuta mtoto wako, hiyo silaha inadunga watoto wao wenyewe. Wakisema ukufe kesho, wao ndio wanazika kesho kabla hujazika. Sema iwe hivyo hivyo hivyo. Alafu yule anayekuroga anasema hatukuelewi, wewe ni mchawi. Unamuuliza nimekukosea wapi? Wewe ni mchawi. Because anaweka uchawi kwako na haifanyi kazi. Wanatangaza kwa kijiji, hiyo nyumba haitajengwa, tuone kama itajengwa, lakini kesho anaona materials zimeingia na unajenga nyumba. Watakasirika. Naomba ubarikiwe na madhabahu yeyote yanayokuwinda nyumbani ianze kuporomoshwa leo. Niko hapa Ninawahudumia kila siku. Wagonjwa wanakuja, ninawaombea. Wengine wako na wazimu, nawaombea wanapona. Wengine wanarogwa, ninawaombea wanafunguliwa. Wale wataniita huyo pasa ni mchawi. That is my name. Mimi mchawi wa Yesu. Because wanasema sitamani kuwa pasta wa kawaida. One, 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 one. Wapendwa, ibada imeisha. Amen. Twende nyumbani. Kwani kuna pepo imejificha hapa, nitatoa saa ngapi? Jamani, kuimba na shetani anaimba sana, wala kuimba sio njia ya uzima. There must be deliverance. There must be deliverance. Popote Yesu alienda, alifanya deliverance. Na pepo ilinena na ikaongea. Na Yesu akaongea na pepo. Who are you? Amen. Leo nikiongea na pepo hapa ndani ya mtu, wanasema we entertain people, not entertainment. Kuna kitu ndani yake itatolewa. Yesu alipopata yule kijana aliyepagawa anaishi kaburini, akaongea na pepo. Pepo anawambia usitumalize, usituue. Anawauliza niwapeleke wapi haraka? Wanasema peleka nguruwe pale kwa nguruwe, tupeleke kwa nguruwe. Si pepo alikuwa anaongea na Yesu? Na Yesu akaamuru kila pepo ndani ya nguruwe. Yesu alikuwa entertain mtu, alikuwa anadeliver mtu. Na kijana akarol na karol na karol na karol. Ukiwa na madhabahu ya Mungu ndani yako na roho wa Mungu, popote utakapokutana na mchawi, huyo mchawi aanguke na wewe upite. Popote utakapoenda uwe na power and authority. Ukiingia ukipata mganga atoroke mapema. Amen. That is why I'm in Kisii. Kisii kuna kifafa, kuna uchawi, kuna wale wanaotoa watu kwa nyumba. Unachezewa huku kwa mto, unaregeshewa saa 11. Naomba mchawi yote ambaye anakanyaga mlango yako akose mwelekeo. Amen. Mganga yeyote ambaye anakanyaga kwako akwamie hapo mpaka saa 3. Hata wewe uitwe mchawi huko nyumbani, uitwe mganga huko nyumbani. But Jesus is Lord. But Jesus is Lord. Kila silaha Mungu akupe power, urejeshe kwa mwenyewe. Watakusema vibaya, but Jesus is Lord. Jesus is Lord. Jesus is Lord. Sema ni yangu hiyo. Ukiolewa, kama ni kuzaa, zaa kuliko wanawake wote kwa hiyo boma. Ukiolewa kwa hiyo boma, kama ni kupenda bwanako, penda kuliko mtu yote, penda mpaka wakasirike. Na naomba Mungu akupe pesa, boma nzima watakusikia wewe tu. Hakuna sherehe itafanyika because ushajenga madhabahu. Pesa ni zako, huduma ni yako, nyumba unajenga, watoto wanasoma, madhabahu yako yafanye. Amen. We don't succeed because we have money. We succeed because there is another power behind us. The altar of the Lord. Mwanangu, hauishi because unatumia dawa kila siku. Hizo dawa zina sustain maisha yako. Kinachokupa afya bila kutumia dawa ni madhabahu uliyojenga. Amen. Yule aliyesema kwamba utakufa na anaona bado unaishi tu, na kwao kuna matanga na kwenu kuna matanga, ni kwa sababu ya madhabahu uliyojenga. Hauna chochote, hauna pesa, hauna chochote, lakini madhabahu yako yatakupa pesa, yatakupa afya, yatakupa heshima, watoto watasoma. Si ujenge